Bwana, wengi tulikuwa tukisubiria majibu ya Sallam SK Mendes, manager wa msanii Diamond Platnumz, aweze kujibu kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea siku ya jana la msanii Harmonize kuweza kufukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijulikani. Sasa Sallam SK mpaka sasa hivi hajaweza kujibu, lakini mbea mkuu kabisa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunga baadhi ya mambo hapa. Nikusomea ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kufunguka hapa. Ameweza kusema kwamba juzi nilisema hata Rayvanny siku akipata milioni 600 na yeye atasema sio huyo hapo kwenye voice note. Hasa anawasema WCB sio kiubaya. Hata huku tulipo wasanii huwa wanasaini mikataba mibovu sababu ya njaa, ila ukishajaruka anakuwa hataki kumpa mtu 60% ya pesa yake. Yaani anakuwa haelewi kabisa, na ndo wanapotakaga kutoka kwenye lebo. Wote hao kina Zuchu wakishakuza majina yao tu watasepa. Wewe kutoka 60% ya kazi yako milele haiwezekani, lazima utatafuta njia ya kutoka kwenye huo mkataba. Inabidi watu wa TZ mkubali tu kuwa kilichomtoa Harmonize WCB ni mkataba wa kinyonyo wa kunyonywa. Lakini pia akasema kwamba Watanzania ampendagi kuangalia ukweli wa jambo, nyie huwa mnaendelea. Mimi sinaga utimu ikija kwenye issue za kusema ukweli, ndio maana hata Harmonize na Kiba sometime huwa nawaambia ukweli mpaka hawaamini. Inabidi mkubali tu kwenye hii issue ya Harmonize na Diamond, ndo mbaya tena mbaya sana. Mimi nilikuwa namfuatilia sana Harmonize wakati ndo anatoka Wasafi. I say kijana alikuwa anajishusha mno mpaka harusi yake kwenye speech alisema Diamond ni kama baba yake, na interview kibao alikuwa anatoa shukrani, na baadaye sana baada ya kuona kuwa Diamond na Wasafi hawataki kabisa maelewano, ndo akaanza na yeye kuwa jeuri kidogo. Lakini pia Mange Kimambi hakuishia pia hapo, akaja kusema kwamba kumbukeni Babu Tale alisema kabisa kuwa Harmonize huwa anamheshimu sana, na hata siku moja zati Harmonize anataka pisi na Wasafi, ila wao hawataki. Na hapa mtengeneza majungu mkuu ni Salamu. Salamu ndio aliyeharibu sana lakini pia akasema kwamba cha mwisho sipendi vile Diamond anafanya ionekane kama vile anatoa misaada kwa kuwa Signal hawa wasanii hakuna msaada anatoa, anawatumia kutengeneza pesa. Yani kifupi ni biashara, sio msaada anayotoa. Msaada huwa anafidia na chochote kile. Kweli anachukua 60% ya kazi ya mtu alafu bado analalamika fadhila. I say Mange Kimambi amekuja na kulipua baadhi ya vitu vingine ambavyo tulikuwa vifahamu kwamba pale wasanii wa pale WCB Wasafi kwamba wananyonywa kwenye kila kazi, wanakatwa kitu kama 60%. Yani kwamba wasanii pale WCB kwamba wananyonywa kidesign fulani, ndio maana Harmonize akaamua kujitoa katika record label ya Wasafi. Lakini pia hapa amegusia kwamba Sallam SK ndo mbaya, kwamba Sallam SK ndo ambaye anatengeza majungu na madongo na ndo ambaye anawachonganisha wasanii hawa. Lakini pia amekuja akafichua kwamba Diamond yani hawasaidii, kutokana kama angekuwa anasaidia basi asingekuwa anadai fidia ya milioni 600. Lakini japokuwa sidhani kama mtu unaweza kumsaidia, lakini pia unaweza ukalipa fadhila. Kwa hiyo fadhila na imani ndio kama hiyo milioni 600 ambayo Harmonize alilipishwa kama vile fadhila ya kuweza kulipia kukuzwa, sababu unapokuwa bado msanii chini ya lebo, lebo ndio inatumika kukutafutia show labda kukufanyia mpango wa collab. Yani management yani ndio inahusika na kukufanyia kila kitu kama shows, kuandalia show za nje pia za ndani, pia kukuletea baadhi ya wasanii ambao upigana kwa collab. Kwa hiyo management ndio inahusika kuweza kukusogezea watu kama hao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo management inaweza ikakufanyia ili uzidi kupanda juu. Kwa hiyo mimi sidhani kama Harmonize alikuwa anaonewa kwenye kulipia hiyo milioni 600. Lakini Mange Kimambi amekuja akafichua baadhi ya mambo mengi sana kwenye hii post. Ukifuatilia hii post, Mange Kimambi bana amefichua mambo mengi ambayo watu wengi kwa hawajui. Lakini pia amekuja akasema kwamba pia Zuchu na yeye pia ni vile tu anasubiria akishapata tu kajina na yeye kwamba huenda akaja akajitoa katika record label ya Wasafi, japokuwa sidhani, labda huenda msanii akishakuwa basi pia ni vema ukamwachia akaweza kwenda kujitegemea, sidhani kama ni jambo baya. Lakini pia amekuja akafichua kwamba Rayvanny mwenyewe Kama siku akiwa na hiyo milioni 600 na yeye akipata milioni 600 ataweza akajingoa katika record label ya Wasafi. Lakini pia siku za karibuni msanii Rayvanny, kulikuwa kuna tetesi kwamba msanii Rayvanny alikuwa anataka kujitoa katika record label ya Wasafi, lakini dau ambalo alitajiwa ilikuwa limefika bilioni 1. Kwa hiyo Rayvanny ikawa kama vile imemshinda kuweza kulipa hiyo bilioni 1 ili aweze kutoka katika record label ya Wasafi. Tufahamu kwamba Harmonize yeye alitajiwa milioni 600, lakini kwa msanii Rayvanny inavyosemekana kwamba yeye ametajiwa shilingi bilioni 1 kama vile fidia kuweza kulipia ili aweze kutoka katika record label ya Wasafi. Na kwa hiyo inavyosemekana kwamba Rayvanny ameshindwa kutoa bilioni 1 ili aweze kujitoa katika record label ya Wasafi. Tutafahamu kwamba msanii Rayvanny ana record label yake sasa hivi ya Next Level Music. Kwa hiyo muda mrefu sana Rayvanny angekuwa tayari ashajitoa katika record label ya Wasafi. Maana sasa hivi Rayvanny anajiweza na ana record label yake ya Next Level Music. Lakini kinachomfanya Rayvanny ashindwe kutoka, inavyosemekana kwamba ni kiasi ambacho ametajiwa cha kuweza kujitoa katika record label hii ya Wasafi, kwamba ametajiwa shilingi bilioni 1 na kama hela kidogo mbele hivi ili aweze kujitoa katika record label ya Wasafi. Lakini yote kwa yote, Mange Kimambi siku ya leo ameweza kufichua vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu. Bwana, haya msanii Harmonize ndo ameweza kufukua makaburi siku ya jana. Aliweza kufunga mambo mengi sana ambayo alikuwa akifanyia pale na WCB, kwamba WCB walikuwa wanambania baadhi ya vitu. Pia anasema kwamba msanii Diamond alikuwa anamuonea wivu zile, japokuwa yani kwa yeye ndo alikuwa anasema hivyo kwamba Diamond alikuwa anamuonea wivu kwenye baadhi ya vitu fulani. Diamond kwamba hataki wasanii wake waweze kujulikana mbali zaidi. Ndio hivyo tu watu Harmonize alivyokuwa akisema siku ya jana, lakini leo Mange Kimambi amefukua mengine ambayo tulikuwa hatuyafahamu, lakini yote kwa yote ndivyo ambavyo yamekuwa. Lakini nikipita na baadhi ya comment ambazo zimesimama zaidi hapa kwenye hii post ya Mange Kimambi ambayo iliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna huyu anasema kwamba Harmonize kaongea kwa hisia na ameeleweka, ila tunaomba na yeye kwenye Konde Gang asiweke mikataba. Kuna mwingine anasema kwamba basi hapa kuna kaukweli, Zat King aliposemaga walimzimia waya wa maiki jukwaani, itakuwa ni kweli. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba ni salamu au saumu. Alafu kisha kaka emoji ya kucheka. Alafu akasema kwamba aliyezima maiki kule Kenya ilikuwa sio Kiba, asipaperform yule ni nyoka tena nyoka sawaka wa huko Jangwani. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba yani leo Harmonize kanya mavi, hii tuiache. Kwa mwingine amesema kwamba pia msisahau, kwa mwingine akasema kwamba ukimwona mtu mzima mama analia mbele ya watu ujue kuna jambo. Kuna mwingine amesema kwamba tunamsubiri ya mama. Kwa mwingine akasema kwamba ila Mondi siku akifa TZ, kwa mwingine akasema kwamba afanye kazi aache maneno mengi, kama kafukuzwa Wasafi kwa kuwa yuko juu tutaona tu, alafu hata iweje zamani ya Diamond kwake haitakufa. Mwingine akasema kwamba walipe basi wakina Zuchu watoke na wao basi mtu akutoe bure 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 we mama akeke. Mwingine akasema kwamba mimi ndio maana sijawahi mchukia Harmonize, mbali na mapungufu yake, na naye ni binadamu hajakamilika, anachoongea Harmonize ni kweli. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Diamond anataka mtu akitoka WCB apotee, mfano kina Rich Mavoko, lakini anaona kwa Makonde ni. Kuna mwingine huyu akasema kwamba mi hata ungesema Diamond mi niko na Chibu tu. Kuna mwingine anasema kwamba mbona hujaweka caption. Kuna mwingine anasema kwamba Domo ndio aone jinsi inavyouma akiachana na mtu alafu akaanza kukusema mabaya yake yako. Yeye anapendaga sana hizi mambo za kuchambana maex na hadi nyimbo anatungaga za kuchamba na uko wake mzima unachangia, aone jinsi inavyouma zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba asongelee kuhusu safari yake na maendeleo ya yeye, aongelee Diamond na Snitch kutoka Voice ya Rayvanny. Kuna mwingine anasema kwamba tunachora ramani za nyumba, afu kisha kaka moja kucheka. Mwingine anasema kwamba huyo ni mshamba ana ulofa, Harmonize pimbi tu kama pimbi wengine. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba siku zote shukrani ya punda ni mateke. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba huo sasa ndio wanaume, sio kumogopa mtu eti kisa akasema kwamba kama mtu hujui maisha utaona kaonewa, ila kama unaelewa maisha yalivyo hamna shida na hamna bosi au mshikaji Anaweza kukubali uwe juu yake au ufanikiwe zaidi yake, hata yeye ingekuwa same same same, ikishatokea inabidi kukubali. Jamaa hii akutakiwa kuongelea kwa hasira, alitakiwa awe na target ili iwe kwamba labda Rayvanny amefikisha milioni 300 sahihi, hizo zingine Harmonize atamsevu. Kuna mwingine huyu akasema kwamba unafiki, albamu imebuma. Kuna mwingine akasema kwamba dada Mange naomba umchambe Dani Alves, kwa nini juzi kavaa suti na dala. Mambo yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii na yote kwa yote bana ni kuhusiana na hii story ya msanii Harmonize pamoja na msanii Diamond pamoja na Rayvanny. Bwana, hii ni Msafi Media, nenda pale Instagram katufollow kama Msafi Media ili uzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, lakini pia hapa YouTube unaweza kutufollow kama Msafi Media ili kuzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mimi kwenye mic nikamata mimi mtu mzima mwenyewe Isa Waziri Mkuzi, lakini kwenye mtu ambaye amesogezea kutengeneza kwenye video amekamata mtu mzima D Monster D Mtata. Bwana, hii ni Msafi.